Lakini kuna jambo la hovyo ambalo ningependa kumwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kilolo akae na TARURA waliweke sawa. Baada ya kuweka lami barabara hii ya Kidabaga mpaka Boma la Ng'ombe, wameweka magoli barabarani kwamba malori ambayo yana mzigo mkubwa yakipita yakafikia kima cha goli, basi lori hilo limeoverload. Lakini hawafahamu kwamba kuna kesi ambazo lori linakuwa na mbao nyingi kavu, likienda kwenye mzani linakuwa liko chini ya maximum weight ile. Lakini kuna malori ambayo yanakuwa na mbao mbichi, inapita kwenye mzani chini ya kimo kile, lakini ukienda kwenye mzani unakuta imeenda maximum, imeenda uzito zaidi. Lakini vile vile hata malori mengine ambayo yana vyuma viko juu sana, havina mzigo, vinashindwa kupita. Na hali kadhalika unaweza ukawa umebeba simenti ina uzito mwingi sana, lakini inapita kwenye lile goli. Kwa hiyo ni mambo kidogo ya kizamani, na nielekeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Kilolo mara moja akae na TARURA waangalie namna bora ya kuendelea na zoezi la kupima uzito wa malori yanayopita bila kuweka magoli kama uwanja wa mpira kwenye barabara ambayo serikali imefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Rais Samia kupitia serikali anayoiongoza, kupitia TARURA tumetoa fedha barabara ya Kidabaga. Niwaelekeze TARURA, TARURA ni taasisi kubwa, wanunue mizani ambayo ni mobile, inaweza ikahamishika, na wawe na vituo ambavyo wanaweza wakatumia mizani hiyo kupima uzito, lakini sio utaratibu huu ambao umeleta adha kwa wananchi. Lakini vile vile kuna jambo limetokea mkoa wa Tanga na kaimu katibu mkuu ndugu yangu Ramadhani Kailima, ili sasa anza nalo. Nimesema umeingia TAMISEMI ukiwa kwenye treni ambayo inatembea mwendo kasi, na wewe ni mwepesi mzoefu, umedandia treni, tunaendelea na kazi. Sasa hili hebu lifuatilieni. Kuna watumishi takribani 12 walihama kwa kugushi barua kana kwamba zimesainiwa na kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa cha kwanza hawa watambuliwe, ndani ya siku 5 wao wamesharudi kwenye vituo vyao vya kazi, na kama kulikuwa kuna gharama zozote za kuwahamisha wazirudishe hizo gharama, pesa za kujikimu na vingine vya namna hiyo kama vilitolewa wavirudishe. Lakini pia mamlaka za kinidhamu kupitia katibu tawala wa mkoa wawashughulikie haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria na taratibu. Asante sana.